Ni mara ngapi umesikia jambo la mtu fulani na wewe unafanya uamuzi wako mwenyewe bila kujali? Wewe mwenyewe unaegemea upande moja, unaegemea tu vile umesikia, oh kijana fulani, oh msichana fulani. Hata kwa baraza ya kanisa unasikia mshirika fulani jina lake limeletwa na tunaanza kuizungumzia, tutoe kwa ushirika kwa sababu tumeambiwa, kwa sababu imesemekana. Tunafaa kuita haya mtu mwenyewe tusikie ni kweli. Maana umesikia, oh mama amesema yule msichana, yule kiongozi wa vijana ni kama ni mjamzito. Ni nini ilifanya ufikirie ni mjamzito? Tumbo yake naona iko kubwa kidogo. Alafu sisi tunaamua kutoa ushirika. Kumbe tungemuita huyu msichana angetuelezea. Na unamuita ni nini? Tunasikia inaenda hivi, anasema hapana, mimi si mjamzito. Ni nini? Siku ile aliniangalia, nilikuwa nimekula maharagwe, tumbo ikafura. Ni tumbo tu ilifura, hata nilienda hospitali. Na wewe umekimbiza wazee wameingia katika shida ya kuvuta mtu na ni tumbo ilifura kwa sababu alichanganya maharagwe na mihogo. Ni vizuri fanya kama Nebukadnezaru. Nebukadnezaru mwenyewe aliita, alisema njooni, njooni, waleta hapa vijana, wacheni kuniletea maneno. I want to hear from the horse's mouth. Akawauliza, ni kweli